Asilimia kubwa ya vijana hapa nchini ni wale ambao wana ujuzi wa kiufundi lakini hawana vyeti vya kuonyesha ujuzi wao. Sasa vijana wenye ujuzi wa kiufundi na hawana vyeti katika eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, wametakiwa kujisajili na Mamlaka ya Kitaifa ya Mafunzo ya Ustawi wa Viwanda ili wapate vyeti vitakavyowasaidia kupata tenda za serikali.
Na niliingia katika hii field ya skills nikiwa msichana mdogo 18 years, nikatrain kama mechanic. So mi nilikuwa nishapata hiyo desire nikiwa shule.
Tutengeneze vikundi ili zile pesa zinatoka kwa serikali za kusaidia maendeleo ya constituency yetu tuweze pia nasi kufaidika.
Akizungumza na vijana hao katika eneo la Siakago, kaunti ya Embu, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku alisisitiza kuwa kujisajili kama vikundi kutasaidia wao kupata tenda za serikali kwa njia rahisi.
Tumekuwa na mkutano ya watu ambao wako na ujuzi ya kujenga vyombo na nyumba tofauti tofauti, mason, carpenters, welders na wale ambao wako na technical skills kutoka hii eneo yetu ya Mbeere North, ili tuweze kujadiliana vile tutatengeneza vikundi katika sublocation zetu za Mbeere North ili tuweze kupatiana kazi kulingana na hizi vikundi. Kila sublocation itaenda ijitengeneze kikundi ya mafundi ili tukianza kupatiana ile kazi ya kujenga madarasa ya junior secondary schools, hiyo vikundi ndio watafanya hiyo kazi, na pia katika renovation ya mashule yetu.
Aidha, Ruku alitoa wito kwa serikali kuwahusisha pakubwa wananchi wa mapato ya chini katika mipango ya maendeleo ili kukuza ujuzi wao na kuwawezesha kujiendeleza kimaisha.
Mwito wa serikali ya rais wetu William Samoei Ruto ni kwamba wananchi wale wako chini pale chini, na kimombo bottom of the pyramid, wahusishwe katika project ya kimaendeleo ama mipango ya maendeleo katika eneo yetu yote ya Kenya.
Waende wafundishwe hizi courses, na ndio ndiposa zile kazi zinapeanwa na serikali, zile zinapeanwa kwa constituency yake aweze kuwapatia pia nao wafanye.
Caro Christopher, Undugu TV.